Shangaza, ikawa ni lazima unapotoka nyumbani lazima upepe sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ni ya yule kiwete, ya pili ni ile sadaka tunaita ya hiari, ambapo tunatoa mali hapa. Sadaka tunayoitoa Jumapili hapa inaitwa ni sadaka ya hiari, ambapo unatoa kile unataka, si ile fungu la kumi, hapana, sio mwandamo wa mwezi, hapana. Inakuwa kwamba ubebe sadaka mbili. Ikawa kila siku yeye watu wakipita mahali pale, alikuwa kiwete lakini ana macho, macho yake yanaona vizuri, anaona watu ni kama vile watu wanajua kukagua. Unapomuona mtu unajua huyu anazo, unapomuona mwingine unaona hana. Sasa akaona Petro, akamuona Yohana walipokuwa wanaingia katika hekalu masaa ya kusali, masaa ya saa 9, akawa anawaangalia, akajua ya kwamba hapa mahali nimewahi, hapa mahali nimepata. Alipoangalia Petero, unajua unapoona watumishi wa Bwana kama hujawatambua, huenda pengine utafikiria hawa wako katika serikali, lakini ndiyo kweli wako kwa serikali, lakini hawako kwa serikali ya dunia hii, wako kwa serikali ya mbinguni, kwa sababu kule sisi ni maambasada wa Bwana, sisi tunaleta ujumbe, tunafanya katika ofisi ya Bwana. Sasa walipoona Petro akaona Yohana, akajua ya kwamba hapa lazima, hapa nimewahi, hapa nimepata. Akiwa mahali pale anaangalia, anaangalia, akafurahia ndani ya nafsi yake. Twende msomaji.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Mtu huyu Huyu mtu alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba akaweze kupewa sadaka, kwa sababu alitarajia. Alipowaona, aliwaona watu wanapendeza, akawaona mili yao ni mili ya kupendeza, ni mili ambapo iko na pesa. Kunaye watu wengi wanaweza kuwa na pesa, lakini watumishi wa Mungu, kunayo baraka ambapo Bwana aliwapatia licha ya kwamba hana fedha, lakini wakamwambia ya kwamba hatuna fedha. Akafanya katika nafsi yake, anashangaa, hawa hawana pesa, hawa ninawaona hawa hawana pesa, hawana chochote watakachonipa hawa. Alipowaangalia akaona ya kwamba hawa hawana kitu watanipa, lakini kunalo jambo aliambiwa, kile tulicho nacho tutakupa. Akajua ya kwamba unajua mtu maskini, tajiri akikwambia mimi sina kitu, lakini kile niko nacho nitakupa. Yeye akajua ya kwamba maskini matajiri akikwambia kile nilicho nacho, huenda hata anaweza kupatia gari mbovu, huenda pengine anaweza kupatia ploti kwa ploti zake, kala anaona ni kadogo, kwako wewe itakuwa ni kubwa. Akajua hata akipatiwa 1,000 kwake itakuwa ya muhimu, akajua akipatiwa 500 kwake itakuwa ni pesa kubwa, yeye hatampatia mamilioni. Akajua ya kwamba hapa lazima nimepata, akafurahi, akajua ya kwamba hapa nimeshapata hela. Asilolijua ni kwamba Petero hawana hela, lakini wakamwambia tulicho nacho tutakupa. Hata siku ya leo nakwambia kile nilicho nacho siku ya leo nitakupa, siku ya leo nitakupa, siku ya leo nitakupa. Hautakuwa ombaomba. Leo hii unaenda kunyanyuka, utakwenda kwa miguu yako, utakwenda kwa miguu yako, hautategemea mtu, hautabebwa tena kuweka hekaluni, kwa sababu siku ya leo Simba wa Yuda anaenda kutenda. Aliyetendea yule kiwete pale mlangoni, alikuwa anabebwa anapelekwa pale mlangoni, lakini mambo yakabadilika. Nipe maandiko.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana,
Petro akamkazia macho na Yohana wakamkazia macho kumwangalia, yani wanaangaliana macho kwa macho.
akasema, "Tutazame sisi."
Akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkazia macho. Najua nashukuru huku Mombasa ni kuzuri, huku Mombasa hakuna wanyama. Kule kwetu kuna wanyama wa msituni. Wakati ukitembea masaa saa 2 saa 3, kama kuna kiza, unapokutana na mnyama msituni, yuko mbele na wewe uko huko, anapokuangalia utaona zile macho zake zinawaka kama za gari ama zinawaka, yani vinakaa kama goroli, lakini vinawaka. Utaona vile vimacho vinafanya nini? Vinakuona. Unaona vizuri ile kitu ile inaniona, yaani unahakikisha vizuri, unaona ile kitu ile mnyama ile inaniona. Sasa inakuwa ni mambo mawili, hauwezi ukaiona ina mwili gani, lakini vile macho vyake unajua ule mnyama anafanya nini na ananiona. Sasa inakuwa mambo ni mawili, either udhomoe, uchomoe speed governor, kwa sababu ukienda kama speed governor iko, yule mnyama atakufanya maneno. Sasa unachomoa speed governor, unaanza kwenda na unaweka alarm. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Sijui kama unanielewa. Unachomoa speed governor na unaweka alama ili watokezee. Sasa huyu akiwa hapa, wakati walipokuwa wameketi pale, ikawa watumishi wa Bwana wakamkondolea macho waka